Nisikilize vizuri. Wewe unasema unamwamini Yesu, sawa? Sawa. Ndio mimi nakuuliza, ukisema hivyo, kwani unamaanisha kama Muislamu hamwamini Yesu? Unasema mimi namwamini Yesu, siwezi silimu. Bimaana ni kama kumaanisha kwamba Muislamu hamwamini Yesu. Ndio maana nakuuliza, nani kakwambia Muislamu hamwamini Yesu?
Na kama mnamwamini, mbona Yesu alisema anaenda kwa baba yake?
Kama tunamwamini? Nani anaenda kwa Baba?
Yesu.
Ndiyo, kwa sababu alikuwa anaenda. Kwani sote si tutaenda kwa Mungu? Kuna ule atabaki?
Asini kumaanisha kama anaenda kwa baba
Hebu nikuulize, wewe utakufa, utakufa.
takufa
Ukikufa roho yako itaenda wapi?
kwa Mungu, kwa Mungu.
Kwa hiyo utaenda kwa nani? Sasa kuna shida wapi?
Shida ni kuwa nyinyi hamkubali kama Yesu ni mwana wa Mungu.
Ah, hiyo ndio shida yako. Kama Yesu ni mwana wa nani?
Kwa Mungu.
Hebu nikuulize wewe, kwani unaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Ng'ombe inazaa nini?
Ng'ombe inazaa ng'ombe, kondoo,
Kondoo inazaa nini? Mbuzi inazaa nini?
mbuzi, nyoka,
Nyoka inazaa nini? Mwanadamu anazaa nani?
mwanadamu,
Mariamu mwanadamu si mwanadamu?
mwanadamu,
Kwa hiyo tazaa nani?
mwanadamu
Na Yesu ni mtoto wa nani?
wa Mungu.
Mariamu unamjua?
Hebu nikuulize swali.
Subiri kabla uniulize, ongea na nguvu. Mariamu si unamjua?
Namjua mwanadamu alizaa
Ni mwanadamu si mwanadamu? Alizaa mtoto akuzaa. Mtoto wake anaitwa nani?
Yesu.
Kwa hiyo mtoto atakuwa nani?
Mwanadamu.
Sasa
Siwache na mimi nikuulize swali.
hebu sasa uliza.
Mwanamke hawezi zaa bila mwanaume.
Nani alikwambia?
Na Yesu,
Subiri.
Mariamu alibeba mimba ya Yesu.
Subiri kidogo.
Lakini
Subiri. Kwani Mariamu alizaa bila mwanaume akuzaa?
nani alizaa bila mwanaume?
Mariamu. Kwa hiyo inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Alafu mbona unasema haiwezekani?
Si ila hebu hapana, acha nikwambie kitu moja.
Huyu lakini jamaa vipi? Hata haiwezekani. Hebu niambie.
Wewe unipei nafasi ya
Haya, acha nikupe nafasi.
kuuliza. Wewe unasema Yesu ni mwanadamu. Wewe mamako na babako walilala ili wakuzae. Mariamu alilala na nani azae Yesu?
Hakuna
Sasa kwa kumaanisha huyo sio binadamu wa kawaida.
atakuwa binadamu wa nini?
Yaani kuna ndio sisi tunamwamini kama mwana wa Mungu yani.
Yaani wewe Mungu namwamini, kuna kitu anashindwa.
Namwamini. Hawezi shindwa.
Na sasa kama hawezi shindwa, mbona uamini kama alitoa kwa Mariamu mtoto bila mwanaume?
Sasa ndio nakwambia mimi naamini hata anaweza jifanyia mtoto.
Nani anaweza jifanyia?
Mungu juu ako na uwezo wote.
Kwa kazi gani ajifanyie mtoto?
Ili amtume akuje atuletee habari.
Amtume kuwaletea habari na manabii kazi yao nini?
Si bado Yesu ni nabii.
Yesu ni nani? Yesu ni ndiyo, Yesu ni nabii, sikatai.
Bado ni nabii.
Lakini kusema mtoto wa Mungu nakataa. Kwa sababu gani?
Sasa shida.
Mungu hana haja ya mtoto. Hana haja.
Sasa.
Subiri kidogo. Mungu hana haja ya mtoto. Mwanadamu ndio ana haja ya mtoto. Mwanadamu ana haja ya mtoto amtume dukani akizeeka. Amtume tume dukani. Mwanadamu ana haja ya mtoto wakati atakapokuwa mzee, mifupa imekuwa mizee, nguvu imeisha, mtoto huyu akuwe kama nguvu yake. Unaona? Kwa hiyo ukisema kwamba Mungu ana mtoto inamaanisha huyu Mungu atakuja kuwa mzee, azeeke, nguvu ishe, alafu mtoto amtume. Haiwezekani. Ama mwanadamu ana haja ya mtoto kwa ajili ya kuendeleza kizazi, generation. Ukikufa utajwe. Sasa Mungu tukisema na mtoto wa haja gani wakati Mungu hafi? Anasema watawakkal alal hayyi alladhi la yamut. Mungu hakufi. Sasa kama hakufi, ana haja ya mtoto ya nini? Haina maana, kwa sababu kabla Yesu kufa dunia ilikuwa namna ilivyo. Haya. Kwa hiyo ndugu yangu, umesikiliza, tumeongea na ule mengi, pengine wewe uko na mambo yako, pengine ungependa kuuliza labda.
Sina swali ya kuuliza, ni ile tu naweza sema ya kwamba
Hii ni time ya maswali, ile kusema ulisema. Uko na swali?
si kusema kuhusu mkutano.
Ndio, wewe uko na swali. Hii ni time ya maswali tu.
Okay, unaweza semaje ati Yesu hakukufa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu?
Wala sio mimi nimesema, ni maandiko imesema.
Nataka msome ya maandiko iendelee.
Hebu rudia tena.
Usiachie hapo kwenye uliachia.
Haya,
Some kidogo tusikie content.
Sawa, twende.
Inasema, Yesu akawaambia tena akasema, mimi.
Ndio. Ndio. Nini?
Basi akawaambia, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ndio. Mimi naondoka, nanyi mtanitafuta katika haya.
Mimi niendako, ninyi hamwezi kuja.
Ndio. Haya, mpe. Ndio nini?
Nimesikia ya kwamba amesema yeye anaondoka na anaenda,
Aha. Ndio. Na kwamba watu watakufa.
watu watakufa kwa dhambi yao.
Nani amesema?
Ni yeye Yesu.
Kwa hiyo Yesu anajua kwamba watu watakufa katika dhambi.
Sasa ukiangalia hapa,
Subiri kidogo. Yesu, tumalize hii ndio uzungumze.
ndio
Yesu amesema anaenda, nanyi mtakufa katika dhambi.
dhambi zenu
Bimaana Yesu anajua watu watakufa katika dhambi.
zao.
Haya, sasa zungumza.
Ndio nauliza hivi, wakati anasema anaenda na kwenye ataenda hatutafika, ni akina nani unaona hawatafika? Sababu sisi tunaambiwa wasi ya kwamba tutakufa kwa dhambi zetu, na yeye alikufa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu.
Nyinyi subiri. Na yeye alikufa. Hii ni maoni yako. Andiko haijazungumza hivyo. Andiko imezungumza hali yake ya kufa, kwamba mimi naenda, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Ndiyo maandiko ilivyo. Usiweke mambo ambayo yako katika Biblia.
Okay, sasa
Sasa wewe subiri, kama wewe unadai kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya dhambi za watu, sisi tunaomba andiko hilo tukate kesi.
Jambo lenye naongelelea hapa, kwa hilo andiko umesoma, wanadamu wote wametenda dhambi, na kama wametenda dhambi inamaanisha kuna yule aliyekufa ama angekufa kwa ajili ya hiyo dhambi umetenda.
Subiri kidogo, subiri. Yule atakayekufa kwa ajili ya dhambi, ndio mimi nataka andiko kwamba kuna mtu atakuja kufa kwa ajili ya dhambi, kwa sababu Yesu anakanusha katika maandiko haya kwamba ninyi mtakufa kwa ajili ya dhambi zenu, bi maana mimi sitakufia mtu. Sasa wewe kama unasema kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya dhambi zako, andiko hiyo ndio tunaomba.
Okay, fanya hivi, wacha mwenzangu anisungumzie kidogo hapa.
Ndio.
Akimbie, anataka kuzungumza akimbie.
Haya.